TV.
Ushindi lazima. Unajua ili tupoteze kabisa tulikosa ili kombe. Lakini kwenye ili kombe sisi tunasemaga deni la mbulu atalipa kanga. Umeona? Kwa sababu aliotolewa alionewa. Kwa hiyo huyu aliyokuwepo ndo bingwa wa nchi ambayo Geita Gold.
Usema alionewa nani? Geita Gold.
Matokeo alishinda kwa penalty, lakini hata ile goli la kusawazisha dakika ya 9 na 10 haikuwa sahihi. Haikuwa sahihi. Sio penalty. Kwa hiyo ilitolewa, alafu kule ikaja yale ya Mungu mengi ndo akabahatika. Lakini pia sisi tuna ugonjwa tunatibu. Tutakapoona mtu ameonewa, klabu imeonewa, sisi tunakuja kutibu. Kama mabingwa wa nchi, hamna anayobisha hii, umwambie mshabiki wowote mabingwa wa nchi ni hawa, hawezi kubisha. Kwa sababu kuna miaka zaidi ya 30 sijui ngapi hakuna klabu ya Tanzania iliyofika kwenye mashindano ya kimataifa robo finali, hakuna. Alafu wale wale timu tunayocheza naye wametutoa, wao wakaenda kucheza finali, aidha wakachukua kabisa au wakatolewa kwenye finali. Hakuna hiyo klabu. Kwa hiyo tukisema mabingwa wa nchi huwa tunajivunia. Kwa hiyo sisi tumekuja, ndugu yangu wagajaji, lakini nikamwambia twende kule, kwa sababu sisi tunajua kwamba Chiriku mzee ategwi kwa makapi, lakini sasa hivi tunamtega kwa makapi kwa sababu hatuna tunachopoteza. Na sie kawaida deni la mbulu alipekanga, alimdhulumu Geita, tunakuja kumnani sisi. Kwa hiyo tunasubiria dakika 90 za uwanjani ili tuchukue kombe letu. Na FA jamaa zetu hawana sifa ya kuchukua lile kombe alafu wapite mikononi mwetu, kwa sababu sie tunajua klabu kubwa, klabu yenye wachezaji wazuri, klabu yetu sisi wachezaji wetu sio kaukankuvae unaanika alafu unavaa baadaye. Hapana, sisi tuna wachezaji wengi wengi, ndio maana tunasema kikosi kipana, yoyote anacheza. Tuna majeruhi wengi, tuna baadhi hawapo kwenye klabu, lakini tuna hakika kesho tunaenda kufanya maangamizi ya kufa mtu. Kwa hiyo wakae, walikimbia huku wakakabilia Singida huko sijui wapi, wakajua ndio dawa. Sasa leo wamerudi, wamekanyaga miwaya. Kwa hiyo kesho sisi tunakachokifanya, tunakwenda pale, Wanyakyusa wanasema tulile ni mbaraga na makatapela, tutawalia na ndizi na maparachichi. Sisi tunawahakikishia kwenye hili kombe lazima sisi tuchukue. Lazima sisi tuchukue. Tutapigana kufa na kupona ili tujue kwamba kule kwenye ligi walicheza wao kwa wao, wanapeana tu. Goalkeeper anajidondosha, mpira unaingia, beki kaanguka, wanapeana. Sasa tunawaonyesha kwamba kule mlikuwa mnapeana. Sisi tunachukua kikombe.
Una asilimia ngapi kesho mnaweza mkachukua ushindi?
99.9.
99.9.
99.9. Hatuna kwa kikosi changu nilichonacho. Kikosi changu mimi kama ninavyokuambia, yuko Beno. Beno kwenye FA kombe hili hajafungwa hata goli moja. Na kadaka yeye mechi zote tatu hajafungwa hata goli. Kwa hiyo jinsi gani anavyoniaminisha. Beno sio mbaya, sema aliyokutana naye ni mzuri zaidi. Alafu kocha tu hawezi kumpa mechi zingine zingine. Uwaga mimi najiuliza, nashangaa kwa nini asimpe. Lakini Manula ni kipa mzuri. Kama unakumbuka sisi mpaka tumevutiwa kumchukua, alitoa save karibuni 18 mechi ya Yanga. Yanga siku hiyo alikuwa afungwe 15. Toka bila bila. Alikuwa afungwe 15. Zaidi ya 18 za wazi aliokoa. Mpaka nani huyu Kisheta alisema bwana huyu hizi gloves zake zinatakiwa ziende kwenye makumbusho zikawekwe. Huyu Kisheta unayomjua wewe, zikawekwe makumbusho, iwe kama historia ya Tanzania, kuna kipa alifanya huyu na video yake ilivyo. Umeona?
Diarra mdaka mshale mtamtungua kweli uwezo wake huo.
Kamtungua Kichuya. Kichuya kamtungua mbali kabisa. Sasa ishindwe kumtungua naniu, ashindwe kumtungua Mugalu, au ashindwe kumtungua Boko, ashindwe kumtungua SAKHO.
Tena ile ilikuwa hapa na Chalinze.
Hapa na Chalinze mtu kamtungua ile
Mwanza na Chalinze.
Ila kichwa.
ya Kichuya. Yes. Alimtungua mbali sana, kampima tu kipimo.
Mwanza hapa na Chalinze. Kabaki anaangalia.
Kwa hiyo balaa litakuwa zito. Simba tuna kikosi kizuri kwa sababu hata ukiangalia ule mstari wa mbele, acha majeruhi, acha waliopumzishwa, ule mstari wa mbele ukiuona, lakini uje wa katikati, naamini Muzamiru sasa hivi yupo kwenye yupo kwenye yani uwezo mkubwa sana, lakini nyuma yake yupo Kanuti. Kazi anayofanya Kanuti Kazi atakayoifanya Muzamiru ni kubwa, lakini nyuma kule unaona kabisa Onyango yuko na kiboko ya Mayele, mwalimu yuko naye. Kwa hiyo ina maana kwenye zafu ile nani Chabalala yupo, lakini kulia kocha anaweza kuangalia yuko Pascal Wawa, ukimweka kule anakuwa na drive juu kwenda kupiga cross na kushuka. Umeona? Kwa hiyo ina maana balaa litakuwa zito. Kesho kutakuwa na mpira wa aina yake, wa aina yake. Penati za kazi gani? Kesho tunampiga dakika 90 tu huyu. Unaona kabisa mechi zake zote anazocheza zikiwa za timu nyingine inataka matokeo, basi uharibikiwa. Wewe si unaona anataka kutangaza ubingwa, lakini anakutana na timu ambazo zinataka kushuka daraja, anaharibikiwa na yeye. Anaharibikiwa. Tangaza mapema, anachelewa hivyo. Na hivi akae angalie. Kawaida chirikumzee ategwi kwa makapi. Akae angalie, asipojitahidi hata hii shughuli inaweza ikaambatana na mvua, wali tukaulasie wima. Ajitahidi sana ili kuchukua kombe, sio kwamba amechukua, ajiandae, kwa sababu anapokwenda tukimwona katogolewa mara mbili tu, basi shughuli inaweza kuambatana na mvua, wali tukaula wima.
Yuboxtv.